Pendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya masomo ya siku, ikiwa leo ni Jumatatu tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2024, ikiwa ni juma la kwanza mwaka B mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Walawi sura ya 19 aya kwanza hadi ya pili na aya 11 hadi aya 18. Injili inatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 aya 31 hadi 46. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa taifa la Mungu, nawakaribisha tutafakari pamoja katika tafakari ya Injili ya siku. Wapendwa taifa la Mungu, katika tafakari ya Injili ya siku ya leo, tuongozwe na ujumbe usemao, tufanye mageuzi katika maisha yetu. Katika somo la Injili ya leo, tunaalikwa kutafakari juu ya maisha yetu ya kila siku, likituongoza katika kipindi hiki cha Kwaresma kwamba ni kwa namna gani tunapaswa kuishi na kufanya majiundo upya katika maisha yetu ya kila siku. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kutafakari juu ya ukombozi wa mwanadamu kwa kupitia mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ili kututoa au kutukomboa katika utumwa wa dhambi. Kwaresma ni kipindi cha kujinyima kwa ajili ya wahitaji na wenye shida mbalimbali. Ni kipindi cha kufanya toba ya kweli kwa kuachana na matendo maovu na kutenda mema. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa kujichunguza, Kufanya tathmini ya maisha yetu kwamba ni wapi tuliposhindwa kutenda yale yampendezayo Mwenyezi Mungu na ni kwa namna gani tutaweza kujiepusha na ghadhabu ya Mungu. Hivyo kipindi cha Kwaresma hutukumbusha juu ya gharama ya ukombozi wa mwanadamu. Wapendwa taifa la Mungu, tukiongozwa na dhamira ya siku ya leo inayotualika kufanya mageuzi katika maisha yetu ya kila siku kwa kuacha njia mbaya na kutenda mema. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatumia mfano wa makundi mawili akielezea juu ya ufalme wa mbinguni na wanaostahili kuingia katika ufalme huo na ambao hawastahili, akitufundisha ni nini tunatakiwa kukifanya katika safari yetu ya maisha ya hapa duniani. Taifa la Mungu, ili tuweze kustahili kuingia katika ufalme wa mbinguni, tunaalikwa kutenda matendo mema. Matendo hayo mema ni kama yafuatayo. Moja, kuwavisha walio uchi. Wapendwa katika Kristo, katika mazingira yetu tunayoishi, katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika jamii kwa ujumla, wapo watu ambao wametengwa na jamii kwa sababu mbalimbali. Pia wapo watu ambao hudhalilishwa kutokana na changamoto mbalimbali au ukatili wa aina yoyote ile. Pia wapo wale ambao wanakosa hata nguo za kuisitiri miili yao. Hao ndio Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kuwahudumia kwa kuonyesha upendo, kuwajali na kushiriki pamoja nao katika mahangaiko yao. Hapo ndipo tutakuwa tumetimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo la kuwavisha walio uchi. Tendo jingine la huruma ambalo tunapaswa kulitenda katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kuwanywesha wenye kiu na kuwalisha wenye njaa. Wapendwa taifa la Mungu, katika jamii zetu wapo watu ambao ni wa hali ya chini kiuchumi, ambao wanakosa hata riziki ya siku, yaani hawana uwezo wa kupata chakula. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni la wale ambao wana kiu na njaa ya kulifahamu neno la Mungu au wanatamani kufahamu juu ya uhusiano juu ya mambo yahusuyo Mungu, ila wanashindwa kutokana na mazingira na hali zao za kimaisha. Hao pia Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kuwalisha neno la Mungu ili waweze kukidhi haja yao ya kumfahamu Mwenyezi Mungu. Pia tunaalikwa kuwahudumia wale wenye changamoto mbalimbali za kimaisha, hasa wale wa hali ya chini, kwa upendo, tukifuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa akila na maskini na wenye dhambi na watoza ushuru, watu ambao walionekana hawafai katika jamii ya Kiyahudi. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 10. Tendo jingine la huruma ambalo tunapaswa kulitenda katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kuwatembelea wafungwa na wagonjwa. Wapendwa katika Kristo, wapo watu waliokosa matumaini ya kuendelea kuishi kwa sababu mbalimbali, kama wafungwa na wagonjwa ambao wanahitaji faraja, wanahitaji kurudishiwa matumaini yao, kwa sisi kuwaonesha thamani yao katika ulimwengu huu kwa kuwatembelea, kufurahi pamoja nao, ili tuweze kuwarudishia matumaini yao na waweze kujiona kuwa wana thamani katika jamii. Hivyo sisi kama Wakristo wa Katoliki tunaalikwa kuwa mstari wa mbele kwa kutenda matendo hayo ya huruma. Tunaalikwa kutenga muda wetu kwanza kwa kuombea kwa Mungu ili vifungo vyao au maradhi yao yanayowasumbua yasiwakoseshe matumaini kwa Muumba wao, bali yawe chachu ya kumtafuta Mungu zaidi. Pia tunaalikwa kuwa na utaratibu wa kutembelea watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa, watoto yatima, pamoja na makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum, tukifuata mfano wa Mtakatifu Gaspari del Bufalo katika moja ya tafakari zake akisema, twendeni tujifunze mahangaiko ya watu, twendeni tushiriki kubeba mizigo yao. Hapo ndipo tutastahili kushiriki ufalme wa Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, katika ulimwengu huu wa sasa Tunafungwa na vitu mbalimbali kama tamaa za mali, anasa za dunia, tamaa za madaraka, ukatili wa kijinsia, rushwa na mengine mengi ambayo yanatufanya tunashindwa kuona thamani ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Pia yanatufanya tushindwe kuona thamani ya wenzetu kwa kujali zaidi hayo malimwengu kuliko utu wa mtu, ambapo husababisha migogoro katika jamii, migogoro katika familia, uvunjifu wa amani, kuporomoka kwa maadili na hata mauaji. Hivyo taifa la Mungu tunaalikwa kufanya mageuzi katika maisha yetu tukiongozwa na amri kuu ya mapendo, yaani mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Hivyo tumombe Mungu Roho Mtakatifu atupe nguvu ya kuvumilia taabu na masumbuko yanayotupata, pia atupe nguvu ya kuweza kuiishi amri hii ya mapendo. Hapo ndipo tutastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Frederick John Filipo wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.